Inapoingia mwaka mpya kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wanajiwekea kwenye malengo yao, na watu wengine wanakuwa wanabadilisha kabisa mtazamo wa maisha na jinsi ambavyo wanafanya vitu vyao. Na hii imekuwa ni kawaida sana watu kuweza pia kushare kwenye mitandao ya kijamii ni jinsi gani ambavyo wanataka kuupeleka mwaka wao mpya, na wengine imekuwa tu ni mbwembwe za mwaka mwanzoni mwa mwaka kuweza kuweka posti mbalimbali au tuseme malengo mbalimbali, lakini unakuta baada ya miezi miwili hakuna kinachoendelea. Lakini kwa msanii ALIKIBA pia imeweza kutokea hii hapa, kwa sababu ameweza kuweka posti kupitia mtandao wake wa Instagram akiwa ameruka kama mtu ambaye yuko kwenye kasi sana, lakini pia akaandika kwenye caption 2020. Na kupitia picha hiyo hapo watu wengi sana wameweza kuitafsiri kwamba inawezekana mwaka huu hapa ALIKIBA anataka abadilishe mtindo wake wa kazi, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba ALIKIBA amekuwa akitoa nyimbo kwa kusuasua, yani spidi yake sio kubwa sana kama ilivyo kwa wasanii wengine au kwa msanii ambaye yuko kwenye level zake, ambapo watu wengi sana wanatamani kusikia kile ambacho atakitoa kila mara, lakini ALIKIBA amekuwa akisizi na anatoa nyimbo, na alipoulizwa au ambapo amekuwa akiulizwa mara nyingi amekuwa akisema kwamba yeye huwa hatoi nyimbo ovyo, lazima anaangalia kwamba nyimbo ina viwango au nyimbo ni mziki mzuri na vitu kama hivyo hapo, na zimekuwa hizo ndo sababu zake. Lakini watu wamekuwa bado hawawezi kumuelewa kwa sababu wamekuwa wana kiu sana ya kusikiliza kazi zake. Kwa hiyo wanasema kama una miziki mizuri mingi, basi kwa nini usiitoe mingi mingi ili tuendelee kupata ladha mtaani na vitu kama hivyo. Lakini kwa mwaka huu inawezekana kwa picha hii ambayo ALIKIBA ameipost inawezekana ikawa ni tofauti, kwa sababu inawezekana ukawa ni mwezi wa kasi sana, mwaka wa kasi sana ambapo ALIKIBA atatoa nyimbo nyingi sana kwa haraka haraka tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo. Na hiyo ni tafsiri ya watu ambao imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bado yeye mwenyewe hajasema chochote, lakini kwa watu walivyoitazama na mimi pia nilivyoitazama picha hii, nimeweza kuhisi kwamba ALIKIBA sasa hivi mwaka huu utaenda vizuri sana. Kwa hiyo tusubirie tuone jinsi gani kazi zitaanza za ALIKIBA au ilikuwa ni mbwembwe tu kama watu wengine. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe kupitia hapa Bongo Fasta.